Habari ya muda huu, nipende kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo ambacho tutaenda kujifunza ugumba kwa mwanamume. Ugumba kwa mwanamume ni nini? Ugumba kwa mwanamume ni hali ambayo mwanaume anashindwa kumtungisha mimba aidha mke wake au mpenzi wake kwa kipindi cha kuanzia mwaka mmoja na zaidi, ili hali mwanaume huyu anashiriki tendo kikamilifu bila kinga ya aina yeyote. Kitakwimu, tatizo hili la ugumba, mwanamume anachangia asilimia 50 ya hili tatizo la ugumba. Tukimwangalia mwanamke na mwanamume, sababu tukiangalia asilimia za kusababisha ugumba, tunakuta wamegawana asilimia pasu kwa pasu, kwamba huyu ana asilimia 50 za kusababisha ugumba na huyu ana asilimia 50. Nataka nikuelezee kidogo ili uweze kujua ni mwanaume gani ambaye anaweza kutungisha mimba. Uwe una uwezo wa kuzalisha mbegu yenye sifa. Mbegu yenye sifa ni ipi? Mbegu yenye sifa na inayoweza kutungisha mimba lazima iwe ina sifa zifuatazo. Cha kwanza kabisa tunazungumzia sperm morphology, umbo la mbegu ambayo wewe unaizalisha, shape ya mbegu unayozalisha ina shape gani? Kwa kawaida inatakiwa uzalishe mbegu ambayo ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kichwa ambayo sehemu hii inabeba DNA, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya mwili, body, ambayo sehemu hii ya pili inabeba chromosome, na sehemu ya tatu ni tail au mkia, ambayo sehemu hii kazi yake kubwa ni kuifanya mbegu yako iweze kutembea na kuogelea ili iweze kufika kwa mwanamke. Kwa hiyo lazima mbegu unayoizalisha iwe ina sehemu hizi tatu kikamilifu. Ikiwa sehemu moja ipo tofauti, wewe unaingia katika uhatari wa kushindwa kumzalisha mwanamke. Lakini tofauti na hapo ni sperm volume, kiwango au ujazo wa mbegu ambazo unazozizalisha. Inatakiwa angalau iwe kuanzia mililita 1.5 na kuendelea mpaka hata mililita 5. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa sperm vitality au sperm viability. Hapa tunazungumzia idadi ya mbegu unazozizalisha inatakiwa ziwe hai. Mbegu unayozalisha inabidi iwe hai ili iweze kutungisha mimba. Tofauti na hivyo itakuwa ni ngumu. Lakini kuna sperm viscosity, mbegu unazozizalisha inatakiwa zisiwe nzito mithili ya asali. Lakini kuna hali nyingine inaitwa oligoasthenoteratozoospermia, kwamba huyu yeye mbegu anazozizalisha zinakuwa zina muunganiko wa vitu vitatu ambavyo vyote si vya kawaida. Cha kwanza, zinakuwa ni chache, kwa maana ya kwamba zinakuwa ni chini ya milioni 15, lakini pia hizi hizi na uchache wake wote zinakuwa zina reduced motility, zinakuwa hazina uwezo wa kutembea ipasavyo. Lakini mbali na hivyo unakuta asilimia zaidi ya 70 zinakuwa zina umbo ambalo si la kawaida. Kwa hivyo ukiwa na hali hizi inakuwa ni ngumu kwa wewe mwanaume kuweza kumtungisha mwanamke ujauzito, nayo haiwezi au utashindwa kumtungisha mwanamke mimba. Ni wewe mwanaume unakuwa hauna uwezo wa kuzalisha mbegu kabisa. Kwa hivyo kama hauna uwezo wa kuzalisha mbegu kabisa, maanake ni kwamba wewe utakuwa hauna uwezo wa kumtungisha mwanamke ujauzito. Maanake ni kwamba wewe unakuwa unatoa maji, unamwaga, unatoa maji, lakini yale maji yanakuwa hayana mbegu.